Naam, kuna timu nne, Liverpool, Manchester City, Arsenal na Manchester United ambazo zinawania mataji tofauti tofauti. Manchester United inawania mataji manne, imetia kibindoni Carabao, inawania FA, ligi kuu na dimba la Europa. Arsenal inawania ubingwa wa FA na dimba lile la Europa. Liverpool inawania ubabe katika klabu bingwa bara Ulaya, kisha Man City wanawania dimba la klabu bingwa bara Ulaya, hali kadhalika ligi kuu ya soka nchini. Na Arsenal pia inawania ubingwa, kunradhi, mashabiki wa Arsenal msinikarange, najua pia mnawania taji lile la ligi kuu ya soka nchini, yani taji la EPL la Premier League lile. Sasa mwenzangu Ahmed Bahaj alitangamana na mashabiki shakiki wa timu hizi nne, vigogo hawa wanne katika kaunti ile ya Kilifi. Kazungumza nao, je, wana hisia zao kuhusiana na mataji haya, timu zao ni mataji yapi ambayo pengine watayatwaa? Haya, tusikie kauli hizo za mashabiki hao wote kutokana baada ya kutangamana na mwanahabari mwenzangu Ahmed Bahaj.
Mwenzangu Hassan Juma leo nakujia moja kwa moja kutoka kwetu Kilifi, na kama unavyotazama hivi sasa tuko ndani ya chombo hiki kinaitwa mashua, na tunatia raundi taratibu nikiwa na mashabiki wetu hapa wa timu tofauti kutoka Kilifi. Sasa bwana, habari iliyopo ni kwamba movie bwana, ukitaka jua itakwisha vipi, soma yale maandishi pale, na kama hujui kusoma basi tazama picha, nikiwa namaanisha moja kwa moja jedwali la ligi kuu ya soka nchini England maarufu kama EPL. Hivi sasa Arsenal akiwa kidedea anaongoza kwa alama 5 juu. Wengine wanasema kwamba eti ni ndovu wamepanda juu ya mti, wakati wowote ataanguka. Katika nafasi ya pili anakuja Manchester City, bingwa mtetezi, wakiwa na mshambuliaji wao bwana Haaland. Alafu nafasi ya tatu la kushangaza ni Antonio Conte na timu yake ya Tottenham Hotspur. Wakati wengine wanawaka, wakati wengine wanazima. Alafu nafasi ya nne ndio nafasi ya tatu Manchester United. Alafu nafasi ya nne ndio anakuja Tottenham Hotspur, huku Liverpool akifunga nafasi ya tano. Sasa kwanza nataka tusikie shangwe la mashabiki kutoka hapa Kilifi. Leo Zirizala na Predator iko wapi? Sasa huku kikosi hiki ni cha Arsenal ama cha Man U? Sawa sawa, basi wakati pia tunaendelea na kupiga mastori na mashabiki hapo nyuma, kama unatazama ndio daraja letu la Kilifi, moja ya sehemu ambazo ni za kuvutia kweli kweli unapokuja huku, hata kwa watalii wale wanaokuja huku kutembea ni sehemu nzuri sana. Kwanza nakata kiu yangu na Predator, alafu tunaanza kazi sasa. Madam, niambie mambo vipi? Ujambo, unaitwa nani?
Niko salama. Kwa majina naitwa Kavini aka Benadeta, wananijua kama Kavini Kitchen.
Ndio.
Mimi ni shabiki wa Arsenali. Hichi kikombe chatufuata sisi, au maonaje?
Sasa mko juu.
Tuko juu, tuko juu, tutabaki huko huko juu.
Ndio. Alama ni 5 peke yake. Man City anakuja, Man United fire.
Hawa tubabaishi hawa mapepe yao tu ndogo ndogo, lakini hawatubabaishi sisi.
Tunaye mzee Mohamed, shabiki nambari 1 wa Man U hapa Kilifi. Experience, alicheza boli wakati wake, amekuwa referee, lakini hana majibu katika haya maswali ya Man United. Bwana, ilikuwaje juzi?
Kwa jina naitwa Mohamed Sheikh, lakini hiyo mnaozungumzia ni mazungumzo tu, kuteleza si kuanguka bwana, jamani, eh? Na dakika pointi 12 si kitu. Yes,
Sasa kile kichapo cha bao 7 ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya United, kitu gani kilisababisha? Uzembe gani?
ni katika kidogo ma players walifanya uzembe zaidi mid na defense, especially defense ndio zaidi ilifanya blunder kubwa sana kipindi ya pili, lakini kipindi ya kwanza walicheza uzuri.
Sasa bwana, kuna jamaa wa Chelsea hapa, hawa pesa walipewa, wana uwezo, wana ujuzi, wana maarifa na vishindo, lakini kama tulivyo hapa wanasema Waswahili wa zamani kwamba vishindo vya mashua havishtui bahari, na bahari ndio hiyo. Naona mashua inapita, lakini bahari imetulia. Je, Chelsea Kiburi mlionacho, pesa mlionazo, lakini hatuoni bwana mkifanya kitu. Namba 10 si aibu kubwa hii?
Chelsea haijazoea hao wamiliki wake. Alafu tena kuna blanda moja iliyofanywa tena, napenda kuilaumu Chelsea kwa kumwondoa Tuchel mapema sana, kumleta huyu jamaa kwa sababu alikuwa yuko Graham Potter, alikuwa yuko Brighton, wakaona kwa Brighton imeinuka, walicheza blanda kubwa sana.
Ndio.
Lakini tumeanza kuja, wakae wajue kwamba okay, hatuwezi chukua kombe kwa sasa, kwa sababu wajua sasa hii bana Chelsea local cup kama hiyo ya Premier League kwao ni ndogo sana. Twai tunapigania Champions League, tuliambiwa kwamba hatuwezi watua Borussia Dortmund. Wamefunga karibu gemu 10 mfululizo, wamekula ngapi? Mbona musemi muna haya?
Wanaume wako wapi sasa? Wameingia wapi?
Wanaume wako quarter final yoyote na aje kikombe Champions chetu, tunajipanga kwa hiyo local cup baadaye.
Robo finali.
Mimi kama chama ni wa Arsenal naitwa Kimanda Nasri kutoka Kilifi. Nawaalika mashabiki wote wa Arsenal Kenya nzima, kutakuwa na ng'ombe 40. Tutazichinja, tutafanya sherehe, tutakula, tutakunywa. Tuko juu, tutabaki kuwa juu. Na Man U poleni sana kwa kupigwa 7 na mtaendelea kupigwa 7 na zaidi.
Tuambie nawe unaitwa nani, umekaa kama mbe?
Mimi naitwa Lamin Nasor ama jina maarufu naitwa Nyanje.
Ndio.
Mi Manchester bado na imani hichi kikombe tutakibeba, tusipokuwa hii ya juzi ni blanda ya coach vile alivyofanya mali kama kwa Wan Bissaka pale hakumuweka, lakini bado na imani Arsenal tushawazoea bwana, hakuna lolote, huwa ni mbwembwe tu za msimu, na baadaye wakija wakianguka wataanguka. Kama semaje tu Manchester hapa eh?
Sasa ushindana na Manchester, kuna Man City. Man City ndo bingwa bana.
Eh? Eh?
Man City ndo bingwa.
Haya, niambie upande wako kwanza, tunataka kujua una support timu gani, alafu utuambie, je, Arsenal safari hii bahati ni yake na Arsenal bahati habahatishi?
Mimi na timu na support mabingwa bana. Bingwa mmoja mwenye museum ya vikombe Real Madrid. Chelsea hata wakacheza maplayer wote pale, Man City wacheza maplayer watatu, tunawe Haaland na defender na goalkeeper, hawatufungi.
Uwezekano wa Arsenal kushinda ligi safari hii unawezekana ama ni mizimu tu na ndoto za mchana?
Last game ya Arsenal waliposaidiwa wakapata 3-2, game ilikuwa imeongezwa 90, ilikuwa 90 plus 6, bao wakapata 90 plus 8. Ujue walikuwa wanasaidiwa.
Wamepewa ile against Bournemouth.
Bournemouth walisaidiwa tu. Alafu kitaka kujua Arsenal wasaidiwa, angalia game yoyote hata wakashindana timu ya Kilifi, utamwona Arteta sherekea kwa sababu nini?
Jamini, yani naona kama ndio finali.
Hajaelewa, ndo mambo yake ya mwanzo.
Je, Man United watashinda hili taji? Tunaye senior shabiki wa Man United na Man United inaendelea kumkondesha huyu bwana. Hatuambie bwana.
Kwa majina ninaitwa Isa Abdalla almaarufu ukinitafuta mtaani ninaitwa Bwa. Man U kushinda taji possibilities ziko, kwa sababu kuna msimu nikikumbuka Newcastle ilikuwa juu, Newcastle ilikuwa juu kwa pointi karibia 14, lakini huo huo msimu Newcastle ilienda ikapoteza na Man United kushinda hiyo ligi.
Ndio. Kamera, check kamera. Ndio. Nakumbuka.
Kwa hivyo kwa Arsenal sitishiki wao kuwa juu kwa pointi 5 na wakisema watashinda ligi. Katika mpira kitu chochote kinaweza kutokea. Kama juzi imetokea sisi wenyewe Man U kufungwa bao 7. Kwa hivyo kwa Arsenal kupoteza ligi ni kitu kidogo sana.
Ndio. Hebu twende tukaangalie timu inayoongoza ligi hivi sasa, viongozi katika kilele cha ligi. Arsenal jamani, kwa ishara ya mikono. Mashabiki wa Arsenal wamesema ng'ombe ni 40 wakishinda. Nakumbuka Atwoli anayekaa hapa hapa Bofa Kilifi hajataja ng'ombe zake, kwa hivyo hatujui wakishinda kutakuwaje. Na huyu madam nataka tukumbushe tena, wewe na wewe utatupa surprise gani Arsenal ikishinda?
Nitavaa G-string ya Arsenal na bra ya Arsenal nitembee Kilifi mzima.
Zilizala viwanjani, makala kutoka Kilifi, tunasema ni cheche tuna. Sasa nikuonesha hii bahari, hii ni bahari ya kweli, haijachorwa hiyo.
Ni Bahaji akiwa kwao nyumbani haswa, maanake alikuwa kwao nyumbani huko katika kaunti ya Kilifi. Naam, tuendelee mbele basi baada ya kusikia kauli hizo za mashabiki. Sevilla.